Baada ya kusema hayo, sasa nimkaribishe CEO Imani Kajula aje atueleze kinaga ubaga kwa nini jioni ya leo tuko hapa Johari Rotana na kitu gani kinakwenda kufanyika. Karibu sana CEO.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Nimshukuru sana Ahmed, amefanya utambulisho wa kina, lakini tuseme itifaki imezingatiwa. Tunawashukuru sana kwa kuja jioni hii. Mimi nitawapitisha kwenye maeneo kadhaa ambayo nadhani ni muhimu jioni hii. La kwanza ni neno kubwa zaidi. Nadhani neno hili kwa siku hizi mbili limeshindana na thank you, lakini nadhani hili ni la muhimu zaidi, na tutajua kwa nini ni kubwa zaidi. Kimsingi, klabu ya Simba dhima yake kuu ni kuwa klabu kubwa zaidi barani Afrika. Na hili niseme kwamba tuishukuru sana bodi ya Simba, mashabiki na wanachama wake kwa kutoa msukumo huu. Sasa haya yote tunayoyafanya ni klabu hii inayolenga kuwa klabu kubwa zaidi Afrika. Na kwa nini tunaona ni muhimu tufanye tukio hili la leo? Mashabiki wetu ni nguzo kubwa sana ya Simba, kwani wao wamekuwa wakitoa support, wamekuwa wakitupa mrejesho, na katika siku za karibuni tutasikia tunafanya nini kuwapa njia bora zaidi ya kuongea nasi na kutupa mrejesho na tufanye nini. Sisi ni klabu inayosikiliza. Simba tunaamini kwamba maoni lengo lake ni kujenga zaidi, na ndio maana tukaona ni muhimu kabla hatujafanya tukio hili la leo, la kwanza tufanye utafiti wa kusikiliza, lakini kingine tulichozingatia uzoefu wa mtu wa kufanya kazi hii. La tatu, Simba inaamini kwenye mwendelezo. Sisi sio klabu ambayo kila siku tunajenga upya. Kwenye eneo hili tumshukuru sana Fred Vunjabei, na ningeomba apigiwe sana makofi, kwa sababu Vunjabei wao walipokuja walinyanyua tofali kadhaa juu, na lengo letu ni kujenga zaidi pale walipoishia Vunjabei. Asanteni sana. Lakini kubwa kupita yote, hatuwezi kuwa klabu inayoongoza Afrika bila kuwa na uwezo wa kifedha. Fedha ina mchango mkubwa sana wa maendeleo ya klabu yetu, na hili tumelipigia mistari mikubwa sana, na leo hii tunatekeleza wapo muhimu kwenye mihimili ya kifedha ya klabu. Wote tunajua eneo la ticket ni muhimu, eneo la matangazo broadcast muhimu, lakini eneo la kibiashara ndio lilotuleta leo kwenye tukio hili. Kwetu sisi hatua ni safari. Kwa hiyo leo hii tunapiga hatua moja kubwa zaidi. Lakini kabla ya kufika hapa, utafiti wetu ulituonyesha maeneo makubwa matatu ya msingi sana kwenye eneo la kit au jezi zetu. La kwanza, mashabiki wetu walituambia wanataka jezi na vitu vyenye ubora. La pili, wakatuambia wanataka vitu vinavyofika kwa wakati. La tatu, wakatuambia wanataka hadi na njilinji jezi zetu zifike. Na tunasema sio na njilinji tu, hata yoyote anapoangalia Azam leo hii Simba itakufikia. Na ni maeneo haya matatu sasa yamekuwa kama ni adidu za rejea au wazungu wanaita KPIs kwa mtu ambaye atasupply kit. Lakini hii ndio ikapelekea neno la kusema kwa mrejesho huu Tulenge juu zaidi au kubwa zaidi. Lakini kubwa zaidi ni nini? Kubwa zaidi ni mtiririko huu wa klabu ya Simba wa ndani ya miaka 5. Kit zetu kwa mwaka kwa mfano zilikuwa zinatupa milioni 400 kwa mwaka. Hii ni mwaka 2019 tu, sio mbali sana. Lakini tukafanya mapinduzi makubwa, na ndio maana hapa tukamshukuru sana Fred Vunjabei, kwani yeye alitutoa kwenye milioni 400 kwa mwaka kutupeleka kwenye bilioni 1. Tumpige makofi. Lakini klabu ya Simba ni klabu ya kuenda juu kama nilivyosema. Sasa leo hii huyu kit supplier wetu ambaye tumempata atakuwa anaipatia Simba kila mwaka shilingi bilioni 2. Kubwa zaidi, maana yake ni mara mbili ya tulichokuwa tunapata. Je, tunaweza kubaki tunahisi miaka ijayo Simba itaingiza kiasi gani? Safari ni hatua. Kimsingi na kipekee kabisa tuishukuru sana Sandaland kwa kukubali na kufanikiwa kuwa supplier wetu wa kit wa mwaka 2023 2024. Hongereni sana. Kwa hiyo klabu yetu, wanachama, wapenzi mnaotuangalia sasa kwenye eneo la muhimili wa kifedha tunapata bilioni 2 kutoka kwenye kit kuongeza kwenye dhima yetu, dira yetu, ndoto yetu ya kuendelea kuwa klabu bora zaidi Afrika. Maneno mengi hayavunji mfupa, bali vitendo ndio ungwana. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Nadhani nimewapitisha kwenye muktadha huu na brief ya kujua kwa nini Simba imeamua kwenda njia hii. Nashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Ndugu zangu ambao tupo hapa ukumbini na wale ambao wanatufuatilia kupitia Azam TV, Simba App, watakuwa sasa wameshapata taswira halisi ya kitu gani kimetuleta hapa usiku wa leo. Kwa ufupi tu ni kwamba tuko hapa kwa ajili ya kumtangaza Sandaland the only one kuwa kit supplier mpya wa Simba Sports Club kwa muda wa miaka miwili. Simama Sandaland, watu wa kupiga makofi. Unaweza kuketi. Mrs. Sandaland, na wewe simama, najua umeshiriki vizuri. Kwa kipekee kabisa nikazie pale pale kwa CEO kwenye kumshukuru Vunja Bei. Yeye ndiye ambaye alionyesha kwamba inawezekana kuwekeza fedha nyingi kwenye jezi. Kila mmoja wakati akiwekeza fedha hizo alimuona kama anakwenda kuitupa fedha yake, lakini alijitoa mhanga na akasema wacha nikafanye, na amefanya kazi kwa utukufu wa hali ya juu sana kwa muda wa miaka miwili. Moja ya mapinduzi makubwa ambayo Vunja Bei ameyafanya kwenye jezi zetu ni designing ya jezi zetu, ni ubunifu kwenye jezi zetu. Mzaramu simama. Hiyo ni moja tu ya sample ya Vunja Bei ambayo tumetumia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Ina designing nzuri, lakini vile vile ina quality nzuri. Kuna watu hivi sasa ukienda kuziangalia jezi zao kama za 77 zimeshapauka na nyuzi zimeanza kuchomoka chomoka, lakini jezi ya Simba quality ile ile utakayonunua siku ya kwanza ndiyo ambayo utamaliza nayo msimu. Kwa hiyo asante sana Vunja Bei, na tutumie nafasi hii hii leo kumtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa. Fred Vunja Bei anazaliwa siku muhimu, siku ambayo Simba Sports Club inaandika historia nyingine ambayo alianzisha yeye na sasa tunasonga mbele.
Na kwenye kuunga mkono kile ambacho Simba tunakifanya hii leo, mkurugenzi wa miradi kutoka Vunja Bei Group Bwana Erasto Dayan yuko hapo kumbini. Erasto, simama tukuone. Asante sana. Na sasa nimkaribishe mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka Simba Sports Club Salim Abdallah Try Again, naye aje atupe neno kutoka bodi ya wakurugenzi baada ya rasmi kutangazwa kwa udhamini huu. Chairman, karibu sana.
Mheshimiwa trustee wetu ndugu Mgoi, mwenyekiti wa Simba Alhaji Mangungu, mjukuu wa Rais, wajumbe wa bodi wenzangu, nimemuona CEO wa bodi ya ligi Bwana Almas Kasongo, karibu sana. Wadhamini wetu wakuu, wadhamini wetu waandamizi, waandishi wa habari, wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Jukumu langu ni dogo, wataalamu wameshazungumza. Mimi ni kuwakaribisha na kuwashukuru kwa kuja kushirikiana nasi katika shughuli yetu hii ya leo. Lakini kikubwa ni kuja kusema kwa nini Sandaland. Sandaland huyu alijaribu mwaka wa kwanza, bahati haikuwa yake. Amejaribu tena, amefanikiwa. Hongera sana. Miaka mitano nyuma, wakati tunachukua uongozi wa klabu hii, kwenye jezi Simba tulikuwa tunapata milioni 100. Unaweza kuona tumepiga hatua kiasi gani katika muda mfupi mpaka leo Sandaland anatupa bilioni 2. Naomba tumpigie makofi Sandaland. Lakini na mimi nichukue fursa hii kumshukuru sana Vunja Bei. Naye amefanya kazi kubwa, amejitahidi, lakini ndio hivyo, salio alikutosha. Jipange tena mwakani, lakini tunakushukuru sana, umefanya kazi nzuri. Naamini kwamba Sandaland ni kijana mwenzenu, mtafanya naye biashara kuhakikisha kwamba walaji wetu wanapata huduma hii ya jezi kwa kutumia network ambayo mko nayo. Tunaamini kwamba mtafanya kazi nzuri. Watu wa mpira, usipozungumza mpira kidogo inakuwa shida. Sasa hapa tunazungumza jezi jezi, kimya, mpaka utaje usajili, utaje nini, ndio shida yenu hiyo. Lakini niseme kwamba nimewaona hapa viongozi wa wilaya. Labda nirekebishe, wale sio special team, wale ni viongozi wa wilaya, wanawakilisha wilaya zote za nchi hii. Kwa hivyo natambua uwepo wenu, ni watu muhimu mkiwakilisha mkoa wa Dar es Salaam kwa niaba ya nchi nzima. Naamini kwamba ligi ya mwakani itakuwa ligi kweli kweli, ligi haswa. Na uzuri CEO yupo hapa anatusikia, hatutakuwa wanyonge, tumejipanga. Tutahakikisha kwamba tunasajili timu iliyo bora na kwa asilimia kubwa usajili unakwenda vizuri. Tunaleta timu yenye ushindani mkubwa.
Na Simba inakwenda kuondosha unyonge. Simba ijayo, nataka niwapange nyinyi wenye viti wa wilaya, mwambie wanachama wenu, itakuwa vita, tutapambana. Wale mastreka nyanda wale, itakuwa kidogo tutasema. Na nimeona influencers wetu hapa, nimemwona Mzaramu, Pasi, nimemwona dada yangu Agi. Najua hawa wataisemea sana mambo haya. Tunataka ligi ambayo ina ushindani, tena ushindani wa haki, sio ya kuumizana, sio chupli chupli. Tunataka ligi tunashindana dakika 90, mshindi anapatikana kwa haki. Kwa hivyo mamlaka ambazo zinasimamia mpira ni lazima zisimamie, na pale penye makosa pakemewe, na sisi tutakuwa wa kwanza kushiriki kukemea, na hatutakuwa wanyonge. Ndugu wageni waalikwa, nimemwona mjumbe maarufu sana Dr. Kita ameingia, karibu sana. Najua ulikuwa una saini mikataba kadhaa, kwa hivyo tumekusamehe kwa faida ya Simba, lakini si imetosha jamani? Eti pasi milioni imetosha? Umeridhika eh? Sawa. Lakini mwisho ni washukuru sana management ya klabu ya Simba kwa maandalizi haya mazuri. Nimeona watu wazuri, watu wamependeza. Hata jemedari leo kavaa suti kapendeza. Sijui ni dalili ya kugombea ubunge, sielewi. Nimemwona mzee wa Jambia naye, kumbe anakaa Kisarawe, nilikuwa simjui, ndio nimemjua leo. Kwa mara ya kwanza ndio namuona Mwijaku uso kwa uso. Huyu ndio Mwijaku. Kwa hiyo na mimi nimefurahi kukutana na watu wazuri wenye mapenzi na klabu yetu, na tuko hapa kwa ajili ya jambo letu. Wale ambao sikuwataja basi nitambue uwepo wenu, lakini nawashukuru sana kwa kuja. Nawashukuru waandishi wa habari, kwa kweli mmetupa support kubwa kwa kututendea haki, na muko hapa. Tunajua leo ni Ijumaa, viwanja viko wazi, lakini muko hapa. Lakini pia naishukuru Azam TV kwa kufanya kazi kubwa ya kutuhabarisha na kuwahabarisha Watanzania na wanamichezo kwa jumla mambo mengi mazuri ya klabu ya Simba. Simba itaendelea kuwa bora, Simba itaendelea kuwa timu kubwa bora Afrika. Simba itaendelea kutawala anga za football Afrika. Hilo nataka niwahakikishie. Nimemwona mwandishi nguli Saleh Ali ameinama chini, sijui anatafakari nini, lakini japo amejificha, lakini nimemuona. Karibu sana. Maana Msukuma na Nongwa huyu nisipomtaja anaweza kaninunia. Otherwise nawashukuru sana wageni waalikwa, nawashukuru sana kwa kuja, nawashukuru wajumbe wa bodi wote na wageni wote, asanteni sana.
Tanzania. Salehe Jembe, karibu sana walau kwa dakika moja unusu. Wakati Saleh Jembe akitoa salamu zake hizo, Maulid Baraka wa Kitenge nawe vile vile jiandae kwa ajili ya kuja kutupa ushuhuda wako juu ya hiki ambacho tunakifanya hii leo. Karibu Saleh.
Habari za jioni, mabibi na mabwana. Mimi sikuwa nimejiandaa kuongea, nilikuja kushuhudia nafikiri niseme mkataba mkubwa wa kihistoria katika swala la jezi, na bahati mbaya sana ambacho nimekiona, sijaona kama Simba mmejivunia sana mkataba huu mkubwa, na klabu ya Simba imekuwa ni mfano kwa klabu za Tanzania kuanzisha mambo ambayo watu wengi sana wanayafuata, lakini bahati mbaya kwa sababu tumekuwa na kipindi cha mitandao ya kijamii mingi na watu wamekuwa wakipata nguvu kwenye mitandao ya kijamii, mara nyingi sana wamekuwa wakijaribu kuonyesha Simba haifanyi lolote. Bahati mbaya sana Simba wamekuwa wapole sana, hawataki kueleza au kusema kile wanachokifanya kwamba ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwamba mkataba wenu ni mzuri sana, kwa maana ya kuonyesha klabu ni kubwa inakubalika, kwa sababu unaweza ukaniambia klabu gani imeingia mkataba mkubwa wa jezi kama huu. Mimi nilikuwepo toka kipindi kile Kassim Dewji anaanza. Kuna jezi zilikuwa zinaendewa Egypt, Misri. Kipindi hicho kulikuwa hakuna timu yoyote ambayo ilikuwa inapata jezi nzuri zaidi ya Simba. Nakumbuka baadaye Kassim Dewji akaenda akaingia mkataba na TFF kwa ajili ya kuleta jezi kwenye ligi kuu. Lakini niseme kwangu mimi naona ni kati ya watu ambao kama alivyosema Ahmed, ameanzisha hii safari, mbali na ile safari yake ya kwamba mimi naamini ni mmoja wa katibu mkuu bora kabisa amewahi kutokea kwenye soka la Tanzania, ambao pia mnapaswa kujivunia nyinyi kama wana Simba. Kwa hiyo niwapongeze na niupongeze uongozi wa Simba, na bahati mbaya sisi iliyopo sasa hivi, kila unaposema kizuri cha Simba unaonekana ni mtu mbaya. Watu hawataki kufanya vitu vizuri, badala yake wanawakataza kufanya vizuri waonekane hawafanyi kitu kizuri. Ungeniambia nitoe ushauri, ningesema Simba sasa, wakati msimu ujao mna mpango wa kutengeneza timu bora zaidi, na washauri mjivunie sana klabu yenu, kwa sababu kwa sisi tunaosafiri kama hivi karibuni mliona watu wamesafiri, sijui nafikiri ni Algeria na South Africa, mimi kama ni mara chache, nafikiri labda mara 40. Watu wamekwenda muda mchache tu wameshaanza na kutukana watu. Unapokwenda nje ya Tanzania watu zaidi wanaizungumzia Simba, hakuna klabu wanayoifahamu. Nilikuwa na group la waandishi bora zaidi wa Afrika, nilisafiri kwenda Morocco na tukafanya ziara kwenye nchi kwenye miji saba ya Morocco ndani ya siku 15. Ulikuwa umeteuliwa waandishi wote bora, na mimi namshukuru Mungu ndiye mwandishi pekee nimepiga kura za shirikisho la soka la kimataifa FIFA kwa misimu mitatu mfululizo. Lakini watu wote walikuwa wananiuliza Simba kwamba katika timu bora zaidi wao wanaijua ni Simba, wanapozungumzia wanasema Simba, lakini Simba naona hamjivunii timu yenu. Kwa hiyo muunge mkono musapoti, kwa sababu kwenye mpira kuna ushindani na ushindani wakati mwingine kuna kushinda na kushindwa. Lakini nilikuwa na nyongeza kidogo kwa sababu mmenipa hii nafasi. Unajua mimi nimeripoti mpira kwa timu zote na nimepata bahati ya kusafiri na timu zote. Muulize mtu yoyote akwambie, kwa waandishi wa zamani, nafikiri kati ya watu mimi nilipita naye mtaani sana ni Maulidi Kitenge. Watu hawakujua Maulidi Kitenge alikuwa mwandishi wa gazeti inaitwa nini? Kabla ya Alasiri. Mimi nimeanza naye akiwa Majira, ile gazeti la mchana ilikuwa inaitwa nini? Sasa mtaani ndio nilikuwa napita naye Kitenge huyo. Watu hawajawahi kujua kwamba alikuwa ni mwandishi wa magazeti kabla ya kuwa mwandishi wa mtangazaji wa redio. Ulikuwa ukisafiri na Simba, treatment ambayo unapata mwandishi wa habari ni tofauti sana na unaopata ukisafiri na timu nyingine. Wakati fulani mimi nilitaka kugombana na meneja wa timu, tumesafiri na timu tunatoka, sio Simba sasa, na si hiyo timu mimi siwezi kuitaja. Tunatoka Hapa Tanzania tumefika Doha, tumelala. Wakati wa kwenda kupakua chakula, meneja akanifuata akaniambia unapakua chakula cha timu. Nimekamwambia mimi chakula hiki ni cha airline, sio cha timu. Unaona mwandishi, umesafiri na timu, watu wanakuzuia kula. Lakini Simba ukisafiri na timu mwandishi, wewe ikiwezekana wakati mwingine unaanza kula kabla ya wachezaji. Wanataka kukuonyesha mwandishi treatment yao ilivyo na ule uungwana wao. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kuna kitu watu wanaweza wakajifunza kwa Simba. Lakini ombi langu lilikuwa ni moja pia kwa uongozi wa Simba, wakati ninawapongeza kwenye hili, kwamba ninaomba mtoe nafasi kwa waandishi, kwa sababu nimesikia hivi karibuni kumekuwa kidogo kuna shida, waandishi wetu tunaotuma sisi tunakuwa tuko ofisini wanapata shida kwa sababu kuna watu wanajiita special team. Msinisikitikie kwa sababu mmenipa hii nafasi. Niombe kidogo kwamba muwalinde waandishi wetu, kwa sababu wengi wanakuja kwa lengo ya kuzungumza yale mazuri ambayo Simba wanakuwa wanayafanya, kwa sababu sisi tunaamini klabu ya Simba na mambo mengi na watu wanaweza kujifunza. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hatua mliofikia hii, lakini msisitizo wangu huo ni ule ule. Timu yenu inafanya vizuri sana. Pasi milioni, kakaangu Mzalamu, Dr. Azam, Isa Azam, lakini pia dadangu K na Agi ni kati naweza nikasema ni mshabiki wa Simba ambao wanaifanya kazi yao vizuri sana. Narudi tena kwenye uongozi, waungeni mkono, kwa sababu wakati mwingine wanasafiri kwa fedha zao na wanaacha familia zao kwa ajili ya timu hii. Kwa hiyo uongozi wafikirieni, muwaunge mkono hawa watu. Mwisho, kaka Salim, niseme na kuunga mkono na waunga mkono sana Simba kwa sababu naamini wako kwa ajili ya mpira wa Tanzania na mnatuletea heshima kubwa. Mimi sio muoga wala siogopi watu kunisema chochote. Kwa wale watu wanaofanya vizuri mimi nawaunga mkono. Lakini mwisho niseme mmenifurahisha sana kwa sababu nilisikia nyinyi hampatani na niliona kwamba itakuwa vigumu kumwona hata Swedi Nkwabi hapa au Kassim Dewji, lakini wako hapa. Nafikiri waliosema hivyo mmewavua nguo. Asanteni sana.
Asante sana mjomba wangu Saleh Ali. Wakati Saleh anasema kwamba alinyimwa chakula, nimelia sana, nimejisikia vibaya mno. Yaani siamini karne hii ya 21 kama kuna watu wanaweza wakamnyima mwenzao chakula, tena chakula cha ndege, chicken au fish, ambacho hakishibishi. Pole sana Saleh, na pole waandishi wote ambao mnapitia madhila kama haya. Kila siku tunasema Simba ni pepo ya waandishi wa habari, Simba ni pepo ya wachezaji, Simba ni pepo ya kila mtu, Simba ni pepo ya mashabiki. Uchague mwenyewe tu kwenda kwenye mateso ama kuwa Simba Sports Club. Saleh Ali amevumilia, na wanasema ukimwona nyani mzee amekwepa mingi, kumbe Saleh Ali maskini ya Mungu ameshalala mpaka njaa. Pole kaka. Ukubwa ni pamoja na matatizo. Maulidi Baraka wa Kitenge, tunatambua sana ambao tunawapa nafasi ya kuzungumza, usiogope kutukosoa. Sisi tunapenda kuambiwa ukweli ili turekebishe, tuwe na mwenendo bora zaidi. Hatutaki kusifiwa ujinga. Karibu.
Asante sana Simba. Bwana, hongereni sana Simba. Mimi nimekuwa katika tasnia ya uandishi wa habari kwa muda mrefu kabisa, na nitoe ushuhuda wangu. Mimi binafsi safiri na Simba katika michezo yake ya kimataifa, na safari yangu ya mwisho naikumbuka ya mafanikio makubwa kabisa Tulisafiri na Simba kwenda Cape Town, South Africa, chini ya katibu mkuu wakati ule Kasim Mohamed Dewji, na Simba ile ya mwaka 2003 mechi na Santos imechezwa pale, baadaye ndio Simba ile ikaenda kuiondoa timu ya Zamalek na kufuzu kwa robo fainali. Kikosi bora kabisa wakati ule. Nilisafiri na Simba vizuri kabisa, treatment ya hali ya juu kabisa kutoka kwa Simba. Kwa hiyo mambo mazuri kwa Simba hayajaanza leo. Nimemsikiliza sana Saleh. Mambo mazuri kwa Simba hayajaanza leo. Simba lazima tuseme mambo ni mazuri. Kwa hiyo mimi niipongeze kusema kweli kwa mafanikio haya, na lazima tukiri, wala tusiseme kishabiki. Simba ni big brand Afrika. Wala haya mengine tutakuwa tunaongea kuchekesha chekesha tu huko, lakini lazima tuseme ukweli. Ni timu yenye mafanikio makubwa Afrika, timu inayoheshimika. Simba ni level za kina TP Mazembe Englebert, level ya kina Esperance Sportive huko. Sasa big brand imekutana na big brand nyingine, Sandaland the only one. Umeona hapo? Simba ni Sandaland na Sandaland ni Simba. Hii iende hivyo. Kwa hiyo mimi mategemeo yangu makubwa ni kuona kwamba ndugu yetu Sandaland anatengeneza kit za hali ya juu kabisa kwa Simba, ili mtu hata akivaa, hata anaenda kutoa posa, anavaa, yani anavaa kiti ya Simba anaenda kwenda kutoa posa. Unaona bwana? Kwa hiyo naamini na hiyo ndio kubwa, jezi zitafika kwa wakati, watu hawatasumbuka, jezi zenye ubora wa hali ya juu. Naamini kabisa Simba mmepata mtu sahihi kabisa. Mlichelewa sana, lakini sasa mmepata mtu sahihi. Mimi nimekuwa balozi wa kudumu wa Sandaland the only one. Toka Sandaland anaanza maduka yake, anafika mjini hapa, mtu wa kwanza kunitafuta ilikuwa ni mimi. Mtu wa kwanza kabisa, anaanza akiwa chini, tumeanza naye mpaka imekuwa big brand. Leo najivunia kabisa bwana Sandaland imeingia kwenye Simba. Hii Simba ni level ya juu. Tupe jezi za hali ya juu. Watu waandae hela. Naamini Simba ya mwaka huu jezi watu watazipata mapema zaidi, maana ilikuwa ni fedheha, inakuwa Simba Day alafu jezi hazijafika. Mambo gani haya? Baada ya kusema maneno haya, niwapongeza Simba, lakini Simba mnarejea kishindo kwenye ligi ya barani Afrika msimu ujao. Simba! Asanteni sana, asanteni sana.
Sana Maulid Baraka wa Kitenge.